Tottenham Hotspur mabao 3-2 dhidi ya Brentford.
Brentford waliniangusha kidogo. Sababu jana nilikuwa nimezungumzia Brentford na walianza kufunga. Ukiangalia Everton sana Yoane Wissa, yule mchezaji ambaye sasa hivi anahudumia timu ya taifa ambayo ni DR Congo, yupo kambini. Lakini jana kama iwapo Brentford wangekuwa kwenye uwanja wao labda tungezungumzia mengine, lakini ilikuwa ni London Derby nyingine. Na hakuna ambaye anaweza akashinda ovyo ovyo kwenye London Derby. Unapigwa tu utake usitake, unapigwa hata kama upo nyumbani. Ndio maana Brentford walianza, lakini ule kocha Postecoglou alijipanga upya kabisa, angalau akawazungumzia wale wachezaji wakapata mawili haraka haraka, wakaongeza la tatu kabla ya Brentford kuongeza la pili. Kwa hivyo angalau waliongeza la tatu. Kama si la sivyo basi ingekuwa ni sare ya 2-2.
Dennis Otachi, Caleb Kibet. Unaona ndio kamera yako hii. Hebu zungumzia, usizungumzie yani. Eleza watazamaji taarifa inayofuata ya Liverpool na Chelsea.
Sio hivyo.
Tuko job bana.
Hey. Umesisitiza, umekoleza chumvi. Yaani mpaka umeibold, umeweka in italic.
Kibet, kwa hivyo tusizungumzie Liverpool na Chelsea, tuue hiyo taarifa.
Hatujasema tuue, lakini iseme tu naweza bubujikwa na machozi.
Si ndio unasema useme sasa mbona? Pale mtazamaji, Chelsea hapo jana ilikuwa ni kilio cha kwi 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 baada ya kuzabwa na Liverpool mabao 4-1 katika mojawapo ya mchuano wa ligi kuu ya Uingereza.